Kampeni hiyo ambayo huratibiwa kwa pamoja na mgodi wa dhahabu wa Geita imekuwa na lengo la kuchangisha fedha kusaidia makundi mbalimbali yenye uhitaji wakiwemo watoto yatima na wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Hata hivyo, Dr. Maboko akikariri takwimu amesema licha ya vifo vinavyotokana na UKIMWI kupungua, bado kuna maambukizo mapya yanayofikia 68,000 kwa mwaka, yakionyesha kuwa bado ugonjwa huo unahitaji mapambano zaidi.
Watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI sasa hivi ni milioni 1.7 kwa Tanzania. Maambukizi mapya kila mwaka ni takriban watu 68,000, 68. Ya mahesabu hiyo ukigawa kwa 365 ni karibu watu inakaribia 200, lakini kwa 100 na kitu, nafikiri 180 na kitu. Huko miaka mitano minne iliyopita tulikuwa na watu 72,000. Unaweza ukaona imepungua, japokuwa sio punguzo kubwa sana.
Dr. Maboko pia ameeleza kupungua kwa vifo vinavyotokana na UKIMWI kuwa kumesababishwa na juhudi mbalimbali za wadau dhidi ya ugonjwa huo.
Ndani ya miaka 10 tumepunguza kwa karibu asilimia 50 ya vifo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mwelekeo ni mzuri. Rate ya maambukizi inapungua, vifo vinapungua. Vifo vinapungua kwa sababu watu wanapima, wanaanza dawa, wanaendelea kunywa dawa. Lakini kikubwa sana kupunguza maambukizi mapya, kwa sababu hatutaki tuendelee tu kuwasubiri waugue alafu tuwape dawa. Tunataka watu wasiugue.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai ametaka wananchi kuendelea kupima afya ili kupata msaada wa kitabibu mapema zaidi.
Zidi kuwasisitizia kwamba jamani, lazima watu waendelee kujiwekea tahadhari dhidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI, kwa sababu watu wasijiachie wakadhani, kwa sababu watu wanapendeza, dokta.
Ni kweli.
Watu mtaani wanapendeza kwa sababu ya hizo measures ambazo umezichukua, lakini kupendeza huwezi kujua hao 68,000 ni nani.
Yes.
Unaweza kuwajua kwa kuona. Kwa hiyo tahadhari bado ni muhimu sana, muwaeleze wananchi, lakini na nyinyi pia mjiwekee tahadhari.
Harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya mapambano dhidi ya UKIMWI inayotarajiwa kufanyika Julai 14 mkoani Kilimanjaro inatarajiwa kukusanya karibu shilingi milioni 500 kutoka kwa wadau mbalimbali, na kati ya hao watashiriki kupanda mlima Kilimanjaro kama sehemu ya harakati hizo zilizoanzishwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.